Taliban hivi sasa ina udhibiti kamili wa uwanja wa ndege wa Kabul na karibu nchi yote ya Afghanistan. Ikiwa ni wiki ya mwisho kuhusika kwa Marekani nchini humo kwa takriban miaka 20, na hilo linafikia mwisho. Lakini Taliban inakabiliwa na changamoto wakati wanawake wa Afghanistan wakidai kuheshimiwa kwa haki zao za kibinadamu. Hapa wameandamana katika mitaa ya Herat. Na huku hali mbaya ya ukame ikiikumba nchi nzima na kuzusha maswali jinsi nchi itakavyoweza kukidhi mahitaji bila ya misaada muhimu ya kimataifa. Marekani haijalitambua kundi la Taliban kama serikali rasmi ya Afghanistan.
No one is saying from the federal government, no one.
Hakuna anayesema kutoka serikali kuu, hakuna hata mmoja, si rais, waziri wa ulinzi, hakuna yeyote kutoka jamii ya upelelezi kwamba Taliban ni watu wazuri, sawa? Hatusemi hivyo. Hiyo ndio moja ya sababu tumekuwa wazi kabisa kwamba hatukukimbili kuitambua. Tutakuwa tunaangalia, tuna njia nyingi mbadala, ikiwemo fursa kwenye soko la ulimwengu.
Marekani inafanya kazi kufunguliwa tena kwa viwanja vya ndege nchini Afghanistan na kuielekeza misaada moja kwa moja kwa watu wa Afghanistan. Msaada wa serikali ya Marekani kwenda Afghanistan inafanyiwa tathmini. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema Alhamisi hilo litategemea na kuundwa kwa serikali mpya ya Afghanistan.
What we will be looking to when it comes to the issues that you've raised, including the potential for any forms of assistance will be the actions of any new Afghan government, especially vis-a-vis the areas we care profoundly about.
Tutakachokuwa tunaangalia yanapokuja masuala ambayo umeelezea, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa aina yoyote wa msaada, itakuwa ni hatua zote za serikali mpya ya Afghanistan, hasa ukiangalia maeneo ambayo tunayatupia jicho kwa kina, kama kusafiri kwa usalama, kuheshimu haki za watu wa Afghanistan, ikiwamo wanawake na wasichana na walio wachache.
That is safe passage, respect for the rights of the people of Afghanistan, and girls, minorities.
Serikali inajumuisha wote, serikali ambayo inaheshimu ahadi yake ya kukabiliana na ugaidi na serikali inayoheshimu haki za msingi za kimataifa.
A government that
Jimbo ambalo haliko chini ya udhibiti wa Taliban nchini Afghanistan la Panjshir, ambako kuna upinzani mkali unaoongozwa na Ahmad Masud, umepambana vikali katika siku za karibuni. Lakini Pentagon imesema Marekani haihusiki katika kusaidia upinzani huo.
The U.S. military mission in Afghanistan is over.
Lakini katika kituo cha jeshi la anga nchini Ujerumani, juhudi za jeshi la Marekani kuwaondoa raia wa Afghanistan kutoka nchini kwao na kuingia Marekani zinaongezeka kasi, Pentagon imesema jana.
We're about to become
Tunakaribia kuwa katika hali ambayo tunawashughulikia kiasi cha watu 500 au 600 kila siku. Kwa hakika tutakuwa tunaondoa kiasi cha watu 2500 mpaka 3000 kila siku.
Tangu kuanguka kwa Kabul na kumalizika kwa mapambano ya kijeshi hapo Agosti 31, Marekani inasema imewaondoa watu 124,000, lakini maelfu bado wamebaki nyuma wakihofia kulipiziwa kisasi na Taliban. Khadija Riami, VOA, Washington.